Kwetu sisi Azam Football Club ni mchezo ambao tumeusubiri kwa muda mrefu. Tumesubiri siku ifike ya kuwa kwamba tunakaa kwenye hatua kama hii, tunapata muda wa kwenda kwenye pre-match meeting. Ukishakamilisha hatua muhimu kama hizo, maana yake unajua huu mchezo upo. Kama hazipo, maana yake ni mpaka wa saa mwingine. Kwa hiyo finally siku imefika. Maandalizi kwetu sisi ni mazuri. Tunao baadhi ya wachezaji ambao tunawakosa kama ambavyo ametangulia kuzungumza mwalimu awali, lakini hawa tuliokuwa nao waliosalia including sajili zetu mpya za kipindi kifupi cha usajili hiki cha mwezi Januari ambacho kilianza Disemba jioni, wote wako kamili, wako tayari na wako kwenye kikosi ambacho tumesafiri nacho. Kwa hiyo naomba nimkumbushe ndugu yangu na nyinyi wanahabari kwamba mchezaji anayevaa jezi namba 6 ambaye mara ya mwisho salamu ngumu ngumu alizipeleka akiwa amevaa jezi namba 6 japo na timu nyingine kwenye uwanja huu huu, naye yupo, haumwi hata kope. Kwa hiyo tuko tayari kwa hiyo mechi. Tunayo sababu ya kushinda kila mchezo ambao tuna uko mbele yetu, na ndio target ambayo tumejiwekea kwamba as a team hatutaki kujua tuko na nani juu kwenye nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sisi tunachokitamani kama timu ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo, kushinda kila mchezo. Haijalishi unacheza na uzito wako, uzito wa kati au unyoya. Yoyote ambayo unakutana naye fanya vizuri. Ukifanya vizuri, maana yake unaweza kukusanya alama ambazo zitakuwa zinakuweka nafasi nzuri. So probably kesho ni miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tunaisubiri, na inawezekana ni miongoni mwa michezo ambayo tumeiwekea hizo hesabu, na inshallah tunaomba heri iwe kwetu.